Man huwa waliyullah? Ni nani walii wa Allah ambaye Allah anasema man adha li waliya, atakayefanya uadui kwa walii wangu nitatangaza vita dhidi yake.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'an al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha an-nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darasa yetu inaendelea pale tulipoachia jana, kwa sababu ya muda ambao kidogo jana tulikuwa nao mfupi, ikabidi leo tuanzie pale tulipoishia jana ili tuendelee mbele zaidi katika kufahamishana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kabla ya kufikia pale tulipoachia jana, ni muhimu sana kukumbushana kuhusiana na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu kama ilivyokuja katika Qur'ani aliposema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wanadamu mmeumbwa kutokana na udongo, na kutokana na udongo mtarudishwa tena, na kutokana na udongo huo huo mtafufuliwa kwa mara nyingine. Ndipo Allah akasema, ya ayuha nnas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida, enyi watu muogopeni Mola wenu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja. Wanadamu wote wanatakiwa wamwogope Allah huku wakijua kwamba wameumbwa kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na hiyo hiyo nafsi moja Allah akaumba mwanamke. Wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa, tunajiana ulimwenguni wanamume kwa wanawake. Ni jukumu letu sisi kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, na ikiwa tutamwogopa Allah ukweli wa kumwogopa, bila shaka Allah atakuwa na mapenzi na sisi. Na ndipo tulipoishia jana katika kuelezea vipi Mwenyezi Mungu anavyompenda mja wake. Yeye Allah ndiye kamuumba mwanadamu, ambapo inatakiwa mwanadamu ndiyo akithirishe mapenzi makubwa sana kwa Mola wake. Kwanza kwa kule kuumbwa, pili kule kupewa pumzi, tatu kupewa neema kubwa ambazo hazina hesabu. Hivyo mwanadamu anatakiwa kwanza awe na mapenzi makubwa sana kwa Mola wake. Lakini kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Huwa anawapenda waja wake, tena mapenzi ambayo Allah akikupenda wewe moja kwa moja anawatangazia malaika na malaika wanakupenda, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Imetoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, ambaye amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba inna Allaha idha ahaba abda, kwamba hakika pindi Allah anapompenda mja wake, daa Jibrila faqala, anamwita Jibrilu akisema inni uhibba fulana. Yaani Allah anapompenda mja wake anamwita Jibril, anamwambia Jibril inni uhibbu fulana, kwamba mimi nimempenda fulani, fa ahibbahu, na wewe Jibrilu mpende yule fulani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema fa ahabbahu Jibril, naye anampenda yule mwanadamu. Baada ya kumpenda mwanadamu, thumma yunadi fi samai, kisha Jibril ananadi katika mbingu, ananadi huko mbinguni, fayaqul, akisema inna Allaha yuhibbu fulana, hakika Allah anampenda fulani. Watampenda wakazi wa mbinguni ambao ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, watampenda yule mwanadamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Jibril kumpenda, baada ya Allah kumpenda mwanadamu, alafu Allah akamwita Jibril ampende yule mtu, Jibril naye akampenda yule mwanadamu. Kisha Jibril akawanadia wakazi wa mbinguni, wakazi wa mbinguni nao wakampenda yule mtu ambaye Allah tayari kesha mpenda. Pia vile vile Allah anapomghadhibikia mtu, Allah anapomchukia mtu, dhaa Jibrila fayaqulu inni ughbidha fulan, anamwambia Jibril, mimi nimemchukia fulani. Allah akishamchukia mwanadamu anamuita Jibrilu, anamwambia Jibrilu, mimi nimemkasirikia fulani, mimi nimemchukia fulani, mimi simpendi fulani. Hivyo Jibrilu nawe mchukie huyo mtu. Jibrilu naye atamchukia huyo mtu ambaye Allah tayari kishamchukia. Baada ya Jibrilu kumchukia, thumma fayunadi, kisha Jibril atanadi fi ahli samai, atanadi kwa wakazi wa mbinguni, inna Allaha yughidhibu fulana, hakika Allah amemchukia fulani, na nyinyi mkasirikieni huyo mtu ambaye tayari Allah subhanahu wa ta'ala kishamchukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kisha Allah anajalia chuki kwa watu wa duniani, wale watu pia wanamchukia huyo mtu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kishamchukia. Pia anamwamrisha Jibril naye amchukie huyo mtu. Kadhalika anaweka chuki kwa watu wa ardhini, binadamu wote wanamchukia huyo mtu ambaye tayari Allah subhanahu wa ta'ala kishamchukia. Hadithi hii inapokelewa na Al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Hadithi hii ni sahihi katika ahadithi al-Qudusi, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapompenda mja wake anamuita Jibril, anamwambia mimi nimempenda fulani, alafu Jibril nawe mpendeni. Jibril anampenda huyo mtu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Jibril, watangazie watu wa mbinguni kwamba mtu fulani mimi nimempenda. Jibril watatoa mnadi kwa wa mbinguni, walioko mbinguni watampenda mtu fulani. Ikiwa Allah pia amemchukia mja wake, kadhalika Allah anamwita Jibril, anamwambia mimi nimemchukia fulani, na wewe Jibril mchukie. Jibril naye anamchukia huyo mtu. Kisha anamwambia Jibril, nadi kwa wa mbinguni, wakazi wa mbinguni nao wanamchukia huyo mtu. Kisha Allah anajalia chuki kwa watu wa duniani, na wao wanamchukia huyo mtu. Kumbe wakati mwingine wanadamu tunapokuwa tunaishi katika jamii ya watu, alafu watu wanakuwa hawatupendi, ni dhahiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia wale watu watupende, na kama Allah hajajalia, ni dhahiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza Keshaanza kumchukia huyo mtu, Jibrilu naye keshamchukia, kadhalika watu wa duniani wanamchukia huyo mtu. Hivyo inakubidi sana ufanye matendo mema, ufanye ibada ya hali ya juu, ili mapenzi ya Allah iwe kwako ya kudumu, ili uishi katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mrefu. Ndugu zangu katika imani, kipi kinachomfanya mwanadamu achukiwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwanza ni jambo ambalo kila mwanadamu anatakiwa alifahamu. Allah anamchukia mwanadamu, sababu za kwanza ni kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpinga Allah ni kwenda vitofauti na maamrisho yake, kwenda vitofauti na makatazo yake. Allah amesema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inamtenga mtu na machafu. Mwanadamu yeye akawa anafanya machafu, tayari Mwenyezi Mungu lazima atakuchukia. Na kama wewe unafanya ibada alafu ibada ile haijakutenga wewe na machafu, elewa ya kuwa wewe bado hujaswali, kwa sababu kawaida ya swala inamtenga mtu na machafu. Mwanadamu anaposwali lazima awe na hofu na Allah, lazima ajitenge na machafu, lazima awe mbali sana na yale ambayo yanamkasirisha Allah. Unapoyakurubia yale ambayo yanamkasirisha Allah, ndipo unapojikurubisha katika hasira za Allah. Pia unapoyakurubia yale ambayo Allah anayataka, yaani yanamfurahisha Allah, ndipo unapoikurubia furaha ya Allah. Na ukiikurubia furaha ya Allah, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakupa ulinzi, lazima atakusimamia katika kila jambo. Mwanadamu anaporudi kwa Mola wake asiwe ni mtu anayerudi leo kesho anarejea katika maasi. Yani umeshatoka katika maasi, unamkimbilia Allah kwa maana ya kutubu. Umetubu leo, lakini kesho unayarudia yale makosa ambayo umeshayaombea msamaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almustaghfiru min dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'u bi rabbih, kwamba mtu yeyote anayeomba msamaha kwa dhambi fulani, yaani keshafanya makosa, anaona huku nilikoelekea siko, nirudi kwa Allah. Mwanadamu akarudi kwa Allah, lakini baada ya kurudi kwa Allah, kesho yake anarudia kwenye maasi. Anaomba msamaha leo, kesho anafanya makosa. Anaomba msamaha leo, kesho anafanya makosa. Kalmustahzi'u birabbihi, ni mfano wa mtu anayefanya utani na Allah, ni mfano wa mtu anayecheza na Allah, ni mfano wa mtu anayefanya maskhara na Allah. Mwanadamu ukifanya maskhara na Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya shaka Mwenyezi Mungu atakuchukia, na akishakuchukia Allah atamwambia Jibrilu naye akuchukie. Jibrilu akishakuchukia, malaika wote watakuchukia. Malaika akishakuchukia, hapa duniani binadamu wenzako nao wanakuchukia. Ndio unakuwa ni mtu ambaye ukifanya hili halishiki, ukifanya hili halikubaliki, kila unachokifanya kinakuwa hakiendi, kwa sababu unakuwa nje ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zanguni katika imani, tusimame daiman katika ibada, kwa sababu ibada ndizo zinazotufanya sisi tupendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile kuna wale watu ambao tayari wameshapendwa na Allah. Wale watu wameshapendwa na Allah na Mwenyezi Mungu amewawekea ulinzi, na Mwenyezi Mungu ni mkali sana kwa mtu anayefanya maskhara kwa yule aliyependwa na Allah. Yaani katika waja wake Allah kuna wale ambao Allah anawapenda na kuna wale ambao Allah anawachukia. Na sababu ya Allah kuwachukia wamoja katika waja wake ni kutokana na matendo yao. Kama wewe unafanya matendo mazuri, Allah atakupenda. Ukifanya matendo machafu, Allah atakuchukia. Na Allah akikupenda anakuwekea ulinzi. Allah akikupenda anakuwa makini sana na wewe.
Yani akija mtu anataka kufanyia madhara, lazima Allah atapambana naye, kwa sababu tayari upo katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi nyingine, hadithi nambari 30 29. Hii ni hadithi yetu ambayo leo ndiyo itakayotupeleka mwisho wa kipindi chetu akipenda Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah qala, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anasema man ada li waliya, yeyote atakayefanya uadui kwa walii wangu nitatangaza vita dhidi yake. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi, yani yule anayependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe utamfanya kuwa adui yako kwa lengo la kumdhuru, kwa lengo la kumfanyia mambo mabaya ambayo Allah hayataki, yale mambo yanayochukiza, Allah anasema atatangaza vita na wewe. Na Allah akitangaza vita na wewe, vita vya Allah ni vizito, huwezi kuvihimili. Vita vya Allah ni vizito, huwezi kuona pa kukimbilia. Vita vya Allah ni vizito, huwezi kupata wa kukusaidia. Hivyo Allah anasema man ada li waliya, yeyote atakayeweka uadui kwa walii wangu, faqad adhartuhu bilharbi, mimi Allah nitatangaza vita dhidi yake. Wama taqaraba ilayya abdi bishaiin, na mja wangu hamna kitu kinachomkurubisha kwangu, ahabu ilayya, kinachomfanya mimi nimpende sana, mimma afadhartu alayhi, isipokuwa kile nilichokifaradhisha kwake. Yaani mwanadamu, hakuna kitu utakachokwenda nacho kwa Allah kitakachomfanya Allah akupende sana isipokuwa kile ambacho Allah alikifaradhisha kwako. Na vitu ambavyo Allah alivifaradhisha kwako, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia vyote, na kila mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa avielewe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bunya alislamu ala khams, Uislamu unajengwa kwa mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. La kwanza ni kumshadilia Allah mmoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo Allah amefaradhisha kwa kila mwanadamu. Hivyo wewe ukitoa shahada ukamkubali Allah na kumkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hiki kitu ukaenda nacho kwa Allah, Allah atakupenda sana. Iqamati salati, kusimamisha sala. Ikiwa mwanadamu utasimamisha sala, utaswali swala bila ya ujanja ujanja, utaswali swala bila ya kupunguza, kuswali kwa wakati wake, kuswali kwa kudumu, kudumu katika swala, bila ya shaka ukimpelekea Allah fungu hili, ukimpelekea Allah swala yako, Allah atakupenda kwa hicho kitu. Wasomo Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mwanadamu utafunga somo zako vizuri, ukajitenga vizuri, ukajizuia na maasia, ukasimama imara katika kumtii Allah, ukampelekea Allah funga zako, bila ya shaka Allah atakupenda zaidi. Yani kitu kinachomfanya Allah ampende mwanadamu ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikifaradhisha kwa mwanadamu. Yani wewe ukifanya uadui na Allah, Allah anatangaza vita. Na hamna kitu kitakachomfanya mwanadamu apendwe na Allah isipokuwa kile ambacho Allah amekifaradhisha kwako. Inabidi tuelewane katika darasa yetu, ili tukitoka hapa kila mtu awe ameshika kile ambacho tumekizungumza. Jambo la kwanza inabidi tufahamu, man huwa waliyullah, ni nani walii wa Allah ambaye Allah anasema man ada li waliya, atakayefanya uadui kwa walii wangu nitatangaza vita dhidi yake. Man huwa waliyullah, ni nani walii wa Allah ambaye Allah atatangaza vita dhidi ya yule mtu atakayefanya uadui kwa walii wake. Mafuhumu au muradi wa walii.
Kama ilivyokuja katika watu wa lugha wametafasiri vizuri wakisema kwamba alwaliyullah alalimi billahi, walii wa Mwenyezi Mungu ni yule anayemjua Allahu subhanahu wa ta'ala vizuri, yani amemsoma Allahu subhanahu wa ta'ala. Almuwadhibu ala ta'atihi, ni yule ambaye anadumu katika utiifu wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Almukhlisu fi ibadatihi, ni yule mkweli katika ibada za Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasumiya waliyullahi min almahabbati walqurb, anaitwa walii wa Allah kwa sababu ya mapenzi na ule ukaribu wake kwa Mola wake. Kwa hiyo walii wa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anadumu katika ibada, yule ambaye anamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, pia anadumu katika utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni mkweli katika ibada za Allah. Kadhalika huyu mtu anakuwa na mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala na ule ukaribu. Kumjua Allah haimaanishi tu lazima usome sana elimu za dini ndio unamjua Allah, la, yani uwe hafidhu lilquran, kwamba anayemjua Mwenyezi Mungu ni yule ambaye amehifadhi Qur'ani au yule ambaye amehifadhi hadithi zote za Mtume. La, inawezekana wewe uliye na juzuu yako moja, juzuu ama kichwani, au una sura zako 10 kichwani, ukawa mukhliswa, mkweli katika ibada za Allah, ukawa mcha Mungu, ukawa mtiifu katika toa za Allah, wewe ni walii wa Allah. Na walii wa Allah haguswi na mtu yeyote yule, na yeyote atakayeandaa uadui na walii wa Allah, Allah atatangaza vita dhidi yake. Hivyo unatakiwa uwe walii wa Allah kwa maana ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa uwe walii wa Allah kwa kudumu katika utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa uwe walii wa Allah kwa kuwa mfanya ibada mkweli, yani mtu ambaye yupo mkweli katika ibada zake, na sio kumshirikisha Allah, na sio kuwa leo umemtii Allah kesho unapenda kufanya machafu. Ukiwa katikati ya watu unamtii Allah, ukiwa sehemu ya peke yako unafanya machafu. Ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki. Hivyo unatakiwa uwe walii wa Allah ili na wewe pia upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akuwekee ulinzi. Hadithi inaendelea ikisema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibbahu, kwamba na mwanadamu anazidi kunikurubia mimi kwa yale matendo mema ya sunna. Yaani mwanadamu anamkurubia Allah kwa matendo mengi ya sunna. Hivyo unapofanya matendo mengi ya sunna ambayo ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka utakuwa karibu na Allah na Allah atakupenda sana. Allah atakupenda sana kwa kule kumkurubia Allah, kumfuata Allah kwa kufanya matendo ya sunna, kama ilivyokuja mwanzo kwamba Allah amesema hamna kitu ambacho atakachokuja nacho mwanadamu kitakachonifanya mimi nimpende isipokuwa kile nilichokifaradhisha kwake. Yani yale ya faradhi yote ukiyafanya na ukaenda naye kwa Allah, Allah atakupenda sana. Pia hakuna kitu ambacho kitakachokukurubisha wewe kwa Allah ikiwa utamkimbilia Allah na unataka kuwa karibu na Allah isipokuwa kufanya yale ya sunna, yale ya sunna ambayo yanamfanya mwanadamu awe karibu na Mola wake. Moja miongoni mwa mambo ya sunna ni kusimama usiku. Wanadamu wamesahau sana swala hili la kusimama usiku. Inakuwa leo mtu akija msikitini akiswali salatul isha, akiswali zake tarawehe, anaswali witri, akienda nyumbani kisha sahau, kisha sahau kabisa, ndo amekwenda kulala fofofo. La, ibada za usiku zinamfanya mwanadamu awe karibu sana na Allah. Na katika darasa inayokuja insha Allah tutakuja kuelezea Uzito wa mwanadamu anayesimama katika ibada za usiku. Tutakuja kuelezea ubora wa ibada za usiku ambazo watu wamezisahau. Hivyo mwanadamu inabidi jitahidi sana kufanya ibada za usiku, kwa sababu ibada za usiku ndizo zinazo. Naona muda wangu umekimbia, kwa hivyo ningependa darasa yetu hii tuistopishie hapa. Niwaombe inshallah ndugu zangu katika imani, kesho tupate kuwahi ili tuwe na muda mwingi wa kufikishiana ujumbe insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma rabbana ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna. La ilaha illa khairuka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbana taqabbal minna salatana ya aziz ya ghaffar ya rabbil alamin. Ya Allah ighfir lana wa liwalidina irhamhuma kama rabbayana saghira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.